Awali ya yote ni washukuru sana kwa kuweza kukubali mwaliko wetu kuja hapa makao makuu ya TAKUKURU kuja kuongea na ninyi mambo machache ambayo mtayafikisha kwa umma wa Tanzania. Jana Jumatano Julai 22 mwaka 2020, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alituzindulia jengo la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ngazi ya wilaya lililopo katika wilaya ya Chamwino jijini Dodoma. Katika mazungumzo yake pamoja nasi kabla ya uzinduzi huo, zilikuwepo hoja, maelekezo na maagizo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ambayo yalilenga kuondoa madoa ya uwepo viashiria vya rushwa na baadhi ya watumishi wa taasisi hii ambayo imeaminiwa kwa ajili ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Moja ya hoja zilizotolewa na Mheshimiwa Rais ni kwamba kiwango cha fedha kilichotumika katika ujenzi wa majengo haya hakilingani na thamani ya majengo husika. Yaani hakuna value for money. Majengo hayo ni kama ifuatavyo: jengo la TAKUKURU wilaya ya Chamwino jijini Dodoma, jengo la TAKUKURU wilaya ya Mpwapwa jijini Dodoma, jengo la TAKUKURU wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, jengo la TAKUKURU wilaya ya Manyoni mkoani Singida, jengo la TAKUKURU wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, jengo la TAKUKURU wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, pamoja na jengo la TAKUKURU wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, pamoja na jengo jingine la intelijensia ambalo lipo hapa jijini Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na kauli hiyo thabiti ya Mheshimiwa Rais, tayari nimeshachukua hatua tatu za haraka za kuweza kusahihisha madoa au dosari zilizoelezwa na Mheshimiwa Rais. Kwanza, nimeunda tume huru toka nje ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa itakayochunguza thamani ya fedha kwa majengo yale, yani value for money, majengo yote saba, pamoja na kuchunguza iwapo ubadhirifu, wizi, rushwa na matumizi mabaya ya hela ya serikali yalikuwepo katika ujenzi ule. Timu hiyo itatokana na wajumbe wanne kutoka maeneo yafuatayo. Moja, Contractors Registration Board CRB, tumepata mjumbe mmoja. Tanzania Building Agency TBA tumepata mjumbe mmoja, na Suma Construction Company Limited tumepata wajumbe wawili watakaounda tume ya uchunguzi wa kuchunguza majengo yote saba. Nimeongea na wakuu wa taasisi hizi tatu, wamenielewa, wamekubali kuniunga mkono kuwatoa wataalamu wao watakaounda tume itakayofanya kazi ya kuchunguza masuala yote niliyoeleza hapo juu kwa majengo yote saba. Uchunguzi huu utafanyika kwa siku 7 kuanzia Jumatatu Julai 27, 2020, na tuhuma zozote zitakazothibitika zitachukuliwa hatua kali sana za sheria. Nimechukua pia maamuzi ya kuwasimamisha kazi ili kupisha uchunguzi watumishi wote wa kitengo cha usimamizi wa miliki kilichomo ndani ya TAKUKURU, yani Estate Management Unit, ambao walihusika katika ujenzi na usimamizi wa majengo hayo. Watumishi hao ni pamoja na Bwana Jarudi Nyakongeza ambaye ni architect, Bwana Adam Mandia quantity surveyor, Bwana Fortunatus Ngailo quantity surveyor, Bwana Mohamed Kichewele architect, Bwana Nathaniel Otieno construction management, Helm Chua, yeye ni mhandisi. Bwana Masud Hamis, yeye ni quantity surveyor. Bwana Mbwana Malumbo ni building engineer na Benedict Mabula ambaye ni architect. Hao watu wote watasimamishwa kazi kupisha uchunguzi utakaofanywa kwenye majengo yote 7. Lakini vile vile nimefanya jambo la tatu, kukivunja kitengo cha usimamizi wa miliki ndani ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kitengo hiki kitasukwa upya kwa kupata wataalamu ambao tunaamini watatusaidia, wataisaidia taasisi. Ndugu waandishi wa habari, naomba niwashukuru sana kwa taarifa hii ambayo tunaomba ninyi musambazie umma ambao ulimsikiliza Mheshimiwa Rais akitoa dosari za yale majengo. Niwashukuru sana, asanteni, na nakaribisha tena siku nyingine.